Hapa kwenye vyumba vya upasuaji wa taasisi ya MOI, ikiwa ni mwendelezo wa kambi yetu ya matibabu ambayo ilianza Jumatatu, tunategemea kuhitimisha leo. Hii ni katika kuanzisha ushirikiano na wenzetu wa Ireland ambao wanatoka katika taasisi ijulikanayo kama Children Help Ireland Africa. Jopo la madaktari ambao wako hapa kwetu tangu Jumatatu kwa sababu kubwa tatu hasa za ushirikiano. Kwanza, kambi za matibabu na mafunzo kwa wataalamu wetu na tiba kwa wagonjwa wetu ipatikane hapa. Nyingine, mashine, vifaa tiba ambavyo watakuwa wanapata basi watakuwa wanaleta kwetu. Alafu na staff exchange, wataalamu wetu watakuwa wanatoka hapo na kwenda Ireland kwa ajili ya short course na long course. Hii yote ni katika kuongeza ujuzi. Kwenye kambi hii tumepanga tufanyie watoto 10, wagonjwa 10, watoto na watu wazima, lakini hasa watoto. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshafanyiwa 7. Kwa hiyo tunategemea watatu wafanyiwe leo. Kama siku zote ninavyosema, lengo hasa la hii taasisi na taasisi nyingine bobezi kama JKCI, Muhimbili na nyingine ni kuisaidia serikali kuwasaidia wananchi ili matibabu yote ambayo yanatakikana ya kibobezi yapatikane hapa nchini, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kwenda nje, na serikali gharama kugharamia utakwenda nje ni gharama kubwa. Nitatoa mfano tu, upasuaji wa watoto wa mifupa. Mtoto mmoja nje ya nchi gharama yake inakwenda kwenye milioni 20 mpaka milioni 30, lakini kwa hapa MOI ni milioni 1.5 mpaka milioni 3. Kwa hiyo utaona kwa mgonjwa mmoja ambao amefanyiwa hapa mmoja kuna saving ya kati ya milioni 18 mpaka milioni 27. Kwa hiyo kwa wagonjwa 10 tutakaofanyia kutakuwa kuna saving ya milioni 180 mpaka milioni 270 kwa hizi siku 4 tu. Kwa hiyo utaona kama taasisi isingekuwepo hii. 96 mimi nilikuwa hapa, hizi operations zilikuwa zifanyiki. Maana yake isingekuwepo hii taasisi, hao wanaofanyiwa aidha wangeendelea kutaabika au serikali ingetakiwa kuingia mfukoni na kutafuta milioni 270 kwa siku 4 tu kwa ajili ya kuwapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio saving kubwa ambayo tunapata. Mafunzo yaliyopatikana kwa wataalamu wetu, nafikiri madaktari washaongea, technicalities washaziongea yaliyopatikana. Nitaongea eneo lingine ambalo nimesema la objective ya ushirikiano ni mashine na vifaa tiba. Ndio tumeanza, lakini katika kuanza hii wamekuja na mashine. Tuletea mashine tatu, moja ya ultrasound, nyingine inaitwa video laryngoscope, inatumika kwenye kuweka tube kwenye njia ya hewa kwa wagonjwa wenye matatizo ya kuhema, na nyingine inaitwa vein viewer. Vein viewer tunaikaga drip, utaonaga wakati mwingine kama ushakuweka drip, wakati mwingine tutakutoboa toboa. Lakini vein viewer unakuwa unaona mshipa haraka haraka, kwa hiyo unapiga tu pale pale tip. Alafu umetuletea na vifaa na implant vipandikizi. Kwa hiyo vyote hivi vina gharama ya euro 50,000 ambazo ukiweka katika T shilingi kama milioni 117. Kwa hiyo utaona mwanzo wa ushirikiano wetu umeanza na mguu mzuri au umeanza vizuri. Kwa hiyo ni mambo mengi mazuri tunategemea. Lengo kubwa kama nilivyosema, kurudia kumaliza rufaa zote za kupeleka wagonjwa nje ya nchi na kuelekea kwenye medical tourism ambao ndio lengo hasa la serikali yetu ya awamu ya 6.
Tuko kwenye kambi au surgical camp kati yetu sisi madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha mifupa MOI pamoja na madaktari wa upasuaji wa mifupa ya watoto wadogo kutoka nchini Ireland, wanakuja na grupu inaitwa CHIA ambao wamekuja kufanya surgeries pamoja na sisi na kubadilishana uzoefu pamoja na mambo mengine. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza kipya, kwa mfano sisi madaktari wapasuaji wa uti wa mgongo, ni baadhi ya magonjwa ambayo hapa japokuwa yako common, lakini uzoefu wetu katika kutibu magonjwa hayo bado ulikuwa haujakuwa mkubwa sana. Kwa mfano, kuna ugonjwa mmoja unaitwa rheumatoid arthritis au kwa Kiswahili nafikiri inaitwa baridi yabisi. Sasa ile pamoja na kuwa kwamba inatokea kwenye mifupa mikubwa kama kwenye magoti, kwenye vidole vya miguu na kwenye nyonga, lakini pia inatokea kwenye uti wa mgongo, sana sana kwenye uti wa mgongo sehemu ya juu ya shingo, pale ambapo shingo inaungana na kichwa.
Kwa hiyo wagonjwa wanaopata matatizo hayo wanapata matatizo ya mfumo mzima wa mishipa ya fahamu kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa hiyo wanakuwa wanapoteza nguvu, wanapoteza uwezo wa kutembea kwa sababu ya ule ugonjwa unapokuwa umeharibu tuseme ile junction kati ya kichwa na shingo. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliangalia katika upasuaji huu ni tekniki mpya ya jinsi ya kufanya upasuaji katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo limejificha kama ambavyo tunaweza kuona kati ya shingo na kichwa. Kuna misuli mikubwa kwenye shingo, kuna structures nyingi pale kama nerves na blood vessels. Kwa jinsi ya kunavigate kupita pale, kusafisha, kwa maana kwamba kutenga hivyo viungo, joints pamoja na mifupa ile na mishipa ya fahamu au nerve roots pamoja na spinal cord, na pia kuweka vyuma screws pamoja na plates na wires pamoja na kufanya reduction, ni kitu ambacho kinahitaji kidogo uzoefu ambao tumeupata, tunaweza kusema tumeupata kwa thabiti kabisa katika kambi hii.
Hiyo tekniki mpya ndio vipi, yani mmefanyaje?
Approach ya kutibu rheumatoid arthritis imekuwa ni kutoa dawa za rheumatoid arthritis, na kwa sababu ule ni ugonjwa ambao ni progressive, na maana mtu anapoupata eventually unamletea disability au ulemavu. Kwa hiyo wamekuwa wanapewa dawa na ulemavu unapotokea wanafanyia rehabilitation katika form ya physiotherapy pamoja na kuvalishwa baadhi ya vitu. Lakini surgery inaweza ikaondoa baadhi ya symptoms au dalili ambazo zinakuwa zimempata kama udhaifu wa kwenye mikono na miguu kama nilivyoeleza.
Kwa siku 4 hizi tumekuwa na ugeni kutoka Ireland, na lengo kubwa ni kubadilishana ujuzi, lakini kujifunza baadhi ya vitu ambavyo hapa kwetu bado hatuvifanyi au tulikuwa tunavifanya kwa kiwango ambacho labda hakijafikia kiwango cha kimataifa. Kwa siku hizi 4 tumeweza kujifunza vitu vikubwa viwili kabisa kwa upande wa watoto. Kwanza, kuna watoto ambao nyonga zao haziko ndani vizuri. Kwa mfano watoto ambao wana matatizo ya misuli kama wale ambao wana mtindio wa ubongo. Wengi unakuta nyonga zao hazijakaa ndani vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kumsaidia uirudishe ndani ili aweze kutembea vizuri, lakini isije ikatoka tena. Kwa hiyo tunageuza mwelekeo wa nyonga kwa maana ya mfupa ule wa paja kwa juu, lakini vile vile tunaongezea ukubwa wa nyonga. Lakini tekniki nyingine tulijifunza ni kwa upande kwa watu ambao wana miguu bapa, flat feet. Wengi wao wanakuwa na miguu ambayo sawa, flat feet sio ugonjwa au tatizo kubwa endapo itakuwa flexible, lakini inapokuwa kwamba kuna muunganiko wa mifupa ya mguu, basi huwa inaleta maumivu. Kwa hiyo leo tumeweza kujifunza jinsi ya kutenganisha mifupa hiyo ya mguu ambayo imeungana. Kwa hiyo kwa kweli tumeona kitu kizuri, na huu ni mwelekeo wa kazi inaendelea.
Kwa ujio wa hawa wataalamu wetu, pia alikuwepo mtaalamu bingwa mbobezi wa dawa za usingizi kwa watoto. Katika kipindi hichi walikuwepo hapa kwa muda wa siku 4, tumeweza kubadilishana ujuzi katika kutoa dawa za usingizi kwa watoto, hasa hasa katika kufanya blocks. Hizi blocks tumekuwa tukizifanya lakini kwa watu wazima. Kwa hivyo uwepo wao hawa tumeweza kujifunza kufanya kwa watoto. Faida yake hizi dawa za blocks unapozifanya, mgonjwa anapokuwa umempa dawa za usingizi alafu ukamchoma na hii block, unakuwa hutumii dawa nyingi.
We've come to share expertise, but we're also learning from the expertise. We can see that Moi has got clinical expertise, the Institute. It's a privilege to be able to share with them, but also we learn from them too. So it's an exchange, and we're very pleased to see that. We not only work with the Institute in Orthopedics, but we also have worked before with the Cancer Hospital here in Muhimbili and with neonatology. So we have a partnership, and we have a partnership through our Global Health Division in Children's Health Ireland. And we want to build that partnership. We've come here this week to build the relationships. It's very, very exciting to be working with colleagues here in Tanzania.
Amazing team here in Moi since 2017. So we had an initial visit in 2017, a follow-up visit in 2018. Unfortunately, COVID reduced our ability to come over again. So it's great to be back with the team today. Especially impressed how the team, both from a clinical expertise point of view, from a resource point of view, has all improved significantly since the last visit. And I think this team, being led by Dr. Bryson Machero and Dr. Sami, are really going to really, really help pediatric orthopedics in Tanzania.